Hiyo kuna neema zingine ili zikujie, kuwa mwehu kwa watu, hauwi mwehu kwa Mungu na kwa watu. Tafuta kitu, sema mimi nitafanya hiki mpaka basi, nitafanya hiki mpaka basi. We fanya tu, hata kama hakikupi matokeo, fanya tu, fanya tu, fanya tu, fanya tu, fanya tu. Hawezi kuona matokeo leo la kesho, fanya tu. Siku sasa, kumbuka nimekuambia hii neema maalum hauiombi, ila unaitengenezea mazingira. Kama Mungu akiona vema anakudondoshea. Utajuaje kwamba matokeo yameanza kuja? Utashangaa vitu ambavyo hujaviomba vinakuja kwenye maisha yako. Vitu ambavyo hujaviomba vinakuja kwenye maisha yako. Yaani hujaomba kitu fulani, unashangaa hiki hapa. Unajiuliza kimekujaje, kujaje? Mbona kuna watumishi bora kuliko mimi? Kuna kitu likifanya kwa muda mrefu kimegusa moyo wa Mungu, Mungu akaamua kudondoshea hiyo neema aina ya pili. Neema aina ya pili ipoje? Haiangalii uwezo wako, haiangalii unajua nini, inaangalia tu Mungu anaamua mwenyewe kukudondoshea. Angalia, tumwangalie Yusufu. Yusufu anaota ndoto. Wewe unaona kama Yusufu ameota ndoto, lakini Yusufu hajaota ndoto. Yusufu alipewa nini? Neema. Wewe unatafsiri ndoto kama ndoto, lakini kwa Yusufu ni nini? Ni neema. Yusufu alikuwa hana vigezo vya kufaa kwa waziri mkuu, lakini neema ilivyomjilia ikampitisha. Nimekuambia neema hii huwajibiki. Jamani, Yusufu hajajibeba akajipeka kwenye lile shimo akajiingiza. Hapana. Ndugu zake ndo amembeba na kumuingiza mle ndani. Kwani Yusufu amehusika? Yusufu ameuzwa na ndugu zake, hajajiuza, amehusika. Kwa hiyo kuna aina fulani ya neema ili ikutoe kwenye ng'ambo ya pili ukiwa umekamilika, inakupitisha hata kama ni sehemu ngumu na chungu. Kinachokupasa wewe ni kuvumilia na kuwa tayari, ukiamini ya kwamba Mungu hawezi kuruhusu niteseke milele. Hii ni swala la muda tu, nateseka leo lakini kesho sitateseka. Na kwa sababu hujui kama ni neema, unaweza ukafika mahali ukachoka, lakini jitahidi usichoke, kwa sababu pale unapokaribia kuchoka ndipo ambapo unampa shetani nafasi ya kukutoa kwenye neema yako ambayo Mungu amekupa. So unafanya vitu, unafanya vitu, unafanya vitu, unaona kama mbona anafanya vitu haviendi. Pale unapotaka kuchoka pale ndio mwisho unakaribia. Kwa hiyo jitahidi usichoke. Kuna watu hauwezi kushindana nao kwenye maisha. Kuna watu huwezi kushindana nao kwenye maisha. Kuna watu wana neema ambayo inavunja utaratibu wa kawaida. Yaani aamini au asiamini, lazima imbebe, lazima impe matokeo. Watu wa namna hii hata kama ukishindana nao utaaibika wewe, kwa sababu wao wana hiyo neema ambayo ni neema maalum. Yaani huyu mtu hata kama ukipambana naye kwa jinsi gani, aina ya neema aliyopewa na Mungu inaitwa the grace that breaks the protocol. Kwa Kiswahili neema inayovunja utaratibu wa kidunia. Kwa hiyo wewe utamwonea wivu, utapambana naye, lakini yeye hawajibiki kuwa hapo. Neema ndio inayombeba. Kwa hiyo maana yake mtu anayebeba na anayebebwa na neema ni mtu anayebebwa na Mungu mwenyewe. Hauwezi kushindana na mtu aliyebebwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyembeba. Na kama ukishindana naye, maana yake unashindana na nani? Na Mungu. Automatic utafeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Aina hii ya neema inavunja utaratibu wa kawaida. Yaani ningekuwa naongea Kiingereza ningesema hivi, some of people they have got a grace that breaks the protocol. Whether they believe or not, something must happen. Manake kuna watu hapa duniani tulionao wana neema fulani. Umchafue kwa watu, huyu hafai, hana vigezo, hastahili kuwa hapa, mbona huyo yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Utamwona bado anang'ara, bado anaendelea kupendwa. Unamchafua ili watu wamchukie, unashangaa bado anaendelea kupendwa. Kwa nini? Amedondoshewa aina hii ya neema. Neema gani? Maalum. Kuna vitu Mungu anafanya kwenye maisha yetu hata wewe mwenyewe huelewi. Hata mwenyewe huelewi, unajiuliza hiki kimefanyika fanyikaje? Unashindwa kusema mimi sielewi. Kwa nini? Umedondoshewa neema. Na hii haipimi utakatifu, haipimi dini yako. Hii Mungu anakudondoshea tu, inakudondokea tu bila wewe hata kujua. Sio kama unasali sana, unaomba sana, unafunga sana. No. Wakati wa Mungu ukifika wa kukudondoshea hii neema, hayo yote hayaangalii, anakudondoshea tu, chop, inakuwa ya kwako. Kama ni kazini, wakikufanyia majungu wakikutoa kazini, si unajua amekukomesha. Mungu alivyo ajabu, anakupeleka kwenye level nyingine ya juu. Alafu Mungu anahakikisha wanapata taarifa kwamba mliyempiga majungu akatoka hapa, yuko level nyingine ya juu.